Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendelea na masiku haya matukufu na tukiendeleza kueleza zile amali ambazo kwamba Bwana Mtume alizihusia sana tuwe ni wenye kuzitenda katika masiku haya. Moja ni uungaji wa uzao. Ukifahamu ndugu Muislamu, uungaji uzao ni jambo ambalo kwamba lenye kupeleka peponi na ukataji uzao ni jambo lenye kupelekea motoni, kwa sababu ni mmoja katika akbarul kabair. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yadkhulul jannata qati, haingii peponi mwenye kukata uzao, bali imewekwa ni baada ya shirki katika akbarul kabairi ni wa uququl ummahat au uququl walidain, kwamba kuwafanyia maovu wazazi wawili na kuwafanyia maovu hisabiwa ni katika yale ambayo kwamba ya kukata uzao. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kinachohitajika wakati huu wa sasa kwamba ni wakati wa kufanya amali njema, na amali moja katika amali njema ni watu waunge uzao wao. Tembelea jamaa zako, wasaidie jamaa zako, wafanye kila la kheri jamaa zako, wahisi kwamba kuna mtu katika family anawapenda, anawasaidia, anafanya kila kitu. Hapo ndio utapata pepo ya Allah jalla jalaluhu. Ukikata uzao, ukiotaka kuwajulia, oh, achana nao wale, oh, kadhaa wale, ujue huingii peponi, haingii peponi yule mkata uzao. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa la afwa minkum.